Kidogo.
Kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadharau maombi yao. Mungu atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa na asiyadharau maombi yake, kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo. Kama Mungu atakutendea mambo gani ambayo ni makubwa kwenye maisha yako, kizazi kitakachokuja kitaeleza. Umbwa watamsifu Bwana. Biblia ya Kiingereza inasema na watu wale ambao Mungu atawaumba watamsifu Bwana. Leo sisi tunaweza tukasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu na Yakobo, sababu kizazi kitakachokuja kiliandikiwa, ambacho ndio sisi. Na watu ambao Mungu ametuumba tunamsifu Bwana kupitia Mungu wa nani? Lakini kizazi kinachokuja pia kiseme hili kanisa lilianzishwa na Askofu Samuel Sumari. Babu alihangaika sana kuanzisha nini? Kanisa. Kama yeye alijenga hivi, sisi tununue majirani wote, tujenge kanisa kubwa kwa ajili ya kumwenzi nani? Babu. Au sio? Si poa? Iko sawa? Iko hivyo. Lakini wewe utaacha urithi gani? Tuendelee mbele. Mwanzo 18 mstari wa 19.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Ibrahimu anaiombea Sodoma, Mungu anasema hivi, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua, siongezi ila naweka, nimemjua Ibrahimu ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana. Tuko tayari kuamuru watoto wetu waishike njia ya Bwana? Tupo tayari? Mimi mtoto wangu nimwambia ashike mistari 100. Juzi namuuliza, mimi na mamako nani amekariri mistari mingi? Sema wewe. Mungu anaposema mtoto wako akishika mistari 100 hawezi kushindana na mtu yoyote, hawezi kumshinda katika dunia. Israeli wanatumia mbinu gani kuwakuza vizazi vyao? Ninyi hamjui. Shema, Akada, Tola, Aguda, Talmud. Hivyo vitu wanakuza, wanajifunza hekima zote, wanajifunza mithali zote, maneno yote ya Kiyahudi, wanajifunza maarifa yote. Sisi tunatumia nini kuwakuza? Singeli. Mtoto mdogo anacheza mpaka anashika ukutani. Mtoto mdogo. Ndio hivyo vitu ambavyo anaviona wapi? Kwenye TV, nyumbani, ndio hivyo. Wakati fulani nilikuwa ukiambia watoto wangu mambo, nakuangalia. Mambo ndio nini? Wameshazoea Yesu ni Yesu kila jambo, kila mara. Nenda huko uraiani, angalia watoto. Ndio maana vinaanza kubakwa vikiwa na miaka 4. Kwa nini? Hakuna mtu ambaye atawaeleza watoto wao mambo yanayomhusu Mungu. Kama vijana tuko hapa na tuna watoto, hata mimi na watatu, si ndio? Ni wajibu wetu kufanya mambo hayo. Kama hujaoa, kama hujaolewa, muombe Mungu akupe watoto ambao watakuzwa katika Injili kamili. Kwa Mungu anasema nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Unapowafundisha watoto wako vizuri, kuna ahadi ambazo Mungu anazitimiza kwa njia ya watoto wako. Hamna mtu aliyenielewa au aseme amen?
Au wote mmechoka na usingizi? Hata mimi sijalala. Unapofundisha vizuri watoto wako, kuna baraka ambazo Mungu anazipitisha kwa watoto wako kupitia wewe. Angalia katika Biblia yako, Mwanzo 35:11, soma hapo Mwanzo. Mungu anazungumza na mtu mmoja, lakini hizo baraka sio za huyo mtu mmoja. Soma haraka.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Amwambii kwamba wewe ndio utakuwa mfalme. Kile anasema uzidi ukaongezeke, taifa na
Na mataifa.
mataifa na kundi la wafalme watatoka viunoni mwako. Kuna kundi la wafalme litatoka viunoni mwako. Ndio maana hutakiwi uwe mzinzi. Wafalme watoki kwa njia ya uzinzi. Kuna kanuni ya kutengeneza viongozi wa agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza sana hivyo kwa sababu kuna vijana, sawa eh? Vijana wanapenda kutesti testi ovyo ovyo. Malaana, mamikosi ya familia ile ya ukoo ule, yote unabeba tu. Hayo kundi la wafalme watatoka kwako. Angalia katika Mwanzo 28:15. Kwa nini Mungu ametoa hiyo ahadi tunapofanya vizuri huduma hii aliyotuagiza tufanye?
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Amen.
Mungu anaahidi kama hivyo. Hawezi akakuacha. Kila utakapoenda, kama wewe ni mtu ambaye unaendeleza agano, Mungu hawezi akakuacha mpaka atakapokufanyia yale aliyokufanyeje. Kwani Mungu alikuwa hana uwezo wa kukataa Sulemani asiwe mfalme? Si alikuwa na uwezo? Lakini kilichomfanya amkubali Sulemani awe mfalme ni nini? Agano alilofanya na babake nani? Daudi. Hilo agano lilimfanya Mungu lazima alitimize kwa nani? Sulemani. Kwa kama sisi tutakuwa watu wa agano, agano ambalo tumelishika tukalipasisha kwa watoto wetu, Mungu atatupa kizazi chenye agano. Angalia, nikifika hapa nitakumbuka. Kumbukumbu sura ya 6, soma mstari wa 6.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Amen.
7.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Amen.
Huwezi kufundisha kitu ambacho hakipo kwako. Anasema na maneno hayo ninayokuamuru yatakuwa katika moyo. Wangapi? Ketipo nyumbani, uondokapo, utembeapo, yaani wewe kila saa zungumza tu maneno ya Mungu kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanaahidi kwamba kuanzia leo wataanza kuweka maneno ndani yao? Weka ndani yako. Neno likikaa ndani yako ndilo ambalo linakuinua. Tusipofanya huduma hii, vizazi vyetu vitakuwaje? Kwanza vitaingia katika hali gani? Ingia katika hali ya utumwa. Angalia mawazo, utumwa wa mawazo, utumwa kwa watu, utumwa wa nchi. Nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu, mawazo, bora tungebaki kule sisi Misri, tulikula kule nini, matikiti, nyama. Yaani akili inakuwa iko katika hali ya utumwa. Siku hizi watoto wanaua wazazi wao ili walisi mali, si ndio? Tumwa katika mali. Kwa hiyo tusipowafundisha, tusipofanya huduma hii, vizazi vyetu vitaingia katika hali ya utumwa. Katika Mwanzo sura ya 15, Mungu anamwambia Ibrahim, soma mstari wa 16 kule, 15, 16, ujue hakika wewe utakufa, Utalala na baba zako kwa nini? Kwa amani. Lakini vizazi vyako watakuwa nini? Watumwa. Kwa nini imetokea hivi? Kwa sababu tu alikosea katika nini? Ibada. Sijajua kwa nini hapakuwa na msamaha pale. Sijui walimu mtusaidie. Kwa nini hapakuwa na msamaha wakaenda kweli miaka 400 kule? Mungu angemsamehe tu Ibrahimu, rafiki yake tu. Mungu mkali kiasi hicho. Mnaelewa? Mungu ni mkali, msifanye mchezo. Ibrahimu rafiki yake, lakini angalia ile miaka 400 ilikuwa. Siku moja nimesoma Ibrania. Neno la Mungu linasema mtu anayefanya kosa hata pasipo kujua anapata nini? Anapata adhabu. Hata pasipo kujua. Zamani nilifikiri kama sijajua hakuna nini? Adhabu, lakini tumesoma juzi katika Warumi sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Dhamira yako inakushuhudia kwamba hili jambo ni jema au sio jema. Tusipofanya huduma hii, vizazi vyetu watakuwa katika hali ya ukoloni, watatawaliwa, watavamiwa kama Ashuru, si ndio? Watachukuliwa kuwa nani? Watakuwa mateka Babylon, si ndio? Watakuwa mateka vizazi vyetu. Katika nchi ya Tanzania watalima wao, lakini watakaovuna watu dhahabu zetu wanaofaidi
Wengine. Wengine.
wengine hata hatuzijui zikoje.
Ndiyo.
Niliangalia pete ya James nikaa najiuliza kimoyomoyo, dhahabu kweli? Samani. Alafu na mimi na ujasiri wangu, hii pete ni nini? Dhahabu inatengenezwa kwa nini? Inang'aa hata ikipitishwa kwenye nini? Pitisha one kama haijabaki bahati. Yote wazungu wanavyo, sisi hatuna. Hapa hapako kiongozi wazuri wakitokea hawakai, si ndio? Sasa vijana mko mahali hapa, ni wakati wa kuliombea taifa pia. Nimewapa maombi listi mojawapo hilo hapo. Wakati wa kuliombea nini? Taifa. Tafundisha hapo mbele kidogo. Tunataka kwa njia ya vijana sisi watokee watu ambao ni vichwa ndani ya kanisa. Watu ambao watakuwa na sauti sio katika Tanzania, katika dunia hii. Inawezekana. Inawezekana. Kama watu wameweza kuwapenyeza huko, sisi hatutawapenyeza, wataota wenyewe automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuwa koloni, watakuwa watumwa, watakuwa mateka. Nne, watakuwa wafungwa. Wafungwa tena hata katika nchi zao wenyewe. Mzungu akija hapa anaitwa nani? Mtalii au mwekezaji? Wewe ukienda kwao mkimbizi. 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 Kwa nini? Mfungwa. Kupata visa wao rahisi, si ndio? Wewe kupata visa sababu unaenda na nini? Unaenda kufanya nini? Una nini cha kwenda nacho kule? Kwa tufundishe ili vizazi vyetu visiingie katika hali hiyo. Bwana Yesu, kuna mtu ananielewa? Kidogo kama mafundisho magumu kidogo naona. Nilitaka niseme vijana, sasa Mungu anaenda kuwabariki. Ni mwaka wa vijana, tumekanyaga hapa maji ya chai. Mungu anaenda kuwabariki vijana kwa sababu mmekanyaga hapa, Mungu atawainua. Kesho utaona mkono wa Bwana. Mnataka mahubiri hayo, si ndio? Hainaga maana mimi nasemaga. Kwa nini tunapata shida? Elewa tu, very simple. Kanisa limeacha misheni yake.
Yesu anamwangalia Petro, anamwambia wanipenda wewe? Kama kweli wanipenda, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Anatoa agizo, lisha, chunga, lisha. Kwa nini? Huduma hii anataka tufanye. Amen. Haya, tupumzike kidogo, nitakuja nimalizie hili neno nifundishe, nitaishia hapo. Naomba tupumzike kidogo. Ndio.